Tumerudi Masai Fungua Dimba. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasemaje?
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: ongezeko la joto duniani lina athari zipi kiuchumi?
Ehe, moja ya vielelezo vya mabadiliko ya tabia nchi na hali ya hewa ilikuwepo ni ongezeko la joto, si ndio?
Ndio.
Ambapo inasemekana kwa miongo kama mitatu hivi joto limekuwa likiongezeka kwa kasi sana, na mabadiliko haya yanaambatana na matatizo na mambo tofauti. Ndio maana leo tukaamua kukaa na kujiuliza swali. Ni swali gani ambalo tumeamua kujiuliza kwa siku ya leo kutokana na hii mada yetu ya ongezeko la joto duniani? Ni swali gani?
Ongezeko la joto lina athari zipi duniani kiuchumi?
Ehe, ili ongezeko la joto lina athari zipi kiuchumi duniani? Lakini kabla tujaenda na kudiscuss na kuongelea kuhusu duniani, turudi hapa Dar es Salaam. Hali ya joto hapa Dar es Salaam kwa sasa ikoje ukilinganisha na hapo zamani?
Kwa hali ya hewa kwa sasa Dar es Salaam ni mbaya. Hali ya joto imekuwa ni kubwa. Ukiangalia hata kwenye vyombo vya habari au kwenye taarifa za hali ya hewa unaweza kuona kila siku taarifa zinaonyesha joto linaongezeka, wakati mwingine linafika centigrade au nyuzi 28, 29. Na sio kwa Dar es Salaam, hii inaenda hata mikoani, mikoa ile ambayo tulitarajia iwe ina baridi sana, lakini kwa sasa hali sio hivyo. Kwa mfano mimi natokea Kilimanjaro, hali ya hewa Moshi ni tofauti, wakati mwingine inakaribiana, uwiano wa joto inakaribiana na Dar es Salaam. Kwa hiyo tabia
Na katika Kilimanjaro, mlima Kilimanjaro inasemekana hata ile snow inaanza
yeah, sasa kulingana na huko labda kwenye swala la athari moja hapo ni ya kiuchumi, moja hapo ni kuyeyuka kwa barafu.
Kama kawaida yetu sisi Minibuzz hupenda kushirikiana na wadau na wataalam tofauti ili tupate mwanga zaidi kwenye mada yetu. Twendeni kwenye Zamandani.
Ongezeko la joto au joto lenyewe tunalosema global warming ni wastani wa ongezeko la joto. Kwa hiyo ikiongezeka joto tukatafuta huo wastani, ndio tunasema sasa dunia imepata joto. Dunia hii kuna muongezeko wa joto tumeweza kuona kwa kipindi kirefu sasa, ongezeko la joto likitokea, na lina sababu zake kwa nini limetokea. Kubwa sana tunasema ni shughuli za kibinadamu, human activities, lakini na kuna zingine ambazo zinatokea kiasilia, natural, asilia zenyewe tu. Hivyo vingi vinasababishwa na nini? Hasa gesi joto. Na gesi joto hizi ni za aina nyingi. Kuna carbon dioxide, kuna sulfur dioxide, kuna methane, kuna mambo mengi yanayosababisha mle. Moja, tuna ongezeko la viwanda. Najua viwanda vingi haviepukiki, lakini viwanda vingi vyetu vimekuwa vikichangia kuwepo na gesi za hizo zinazoongeza joto duniani. Viwanda vingi. Lakini tuna kilimo hasa vilimo vingine vya mpunga. Kuna uzalishaji wa methane, gesi aina methane. Lakini tuna friji, useme siku hizi tumeanza kupata kutengeneza friji ambazo tunasema ni gas free, kwa maana ya ile carbon fluorocarbon, chlorofluorocarbon ambazo na zenyewe zinaathiri tabaka la ozoni. Hizo zote ni shughuli zetu. Lakini kuna uchomaji aidha msitu wa nini wa nini, tunaongeza carbon dioxide kwenye hewa, carbon monoxide zinaongezeka kwenye hewa. Lakini ongezeko la joto duniani lina madhara mengi. Moja, tunasema ongezeko la joto kwanza katika kwa sisi Tanzania tunaweza kuongelea mlima wetu Kilimanjaro, ambao unaona ile barafu ya mlima Kilimanjaro imekuwa ikipungua siku hadi siku. Kinachoipunguza ni ongezeko la joto, ndio kinayosababisha iyeyuke iendelee kupungua. Sasa ukimaliza hiyo barafu, maana sasa ile sifa ya mlima Kilimanjaro haitakuwepo. Ukiangalia kiuchumi kwenye kilimo tumeshataja, ukikosa rutuba watu wanaumwa, wanafanya nini, hawezi kuzalisha, hawezi kufanyaje, tayari katika uzalishaji wa kiuchumi inakuwa imeathiri sana.
Tumeona Zamandani kuhusu athari za ongezeko la joto kiuchumi. Nani anaweza akaniambia kutokana na Zamandani yetu hapa ni kitu gani ambacho amekipata cha ziada ambacho alikuwa ajui, hususan kuhusu mada yetu ambayo tunaongelea leo hii?
Kwa jinsi mmemsikia huyu mama, kweli kwa mimea inaharibika na joto na mfumo wa kilimo tena pia unabadilika, hata wakulima wenyewe tena ratiba zao zinabadilika. Kwa hiyo nimepata kitu kutoka kwao kuwa joto linaathiri sana juu ya mimea na uchumi.
Ulikuwa una hiyo taarifa kabla?
Hapana, nilikuwa najua tu kama kawaida.
Kwa hiyo hii taarifa imekusaidia. Okay. Basi tushushe watu, tukirudi tunaendelea na mada, usiondoke lakini.
Kaa pale pale tunakuona.
Tumeshusha watu, kaka kule nyuma, unaweza kuniambia na wewe ulipokuwa unaangalia Zamandani, ni kitu gani ambacho unaona kimekuwa manufaa kwako wewe kutokana hususani na mazingira yako yanayokuzunguka na shughuli zako unazozifanya?
Mimi ni fundi.
Fundi.
Yes.
Sasa ongezeko la joto, wewe unaona itakuathiri vipi wewe katika mazingira yako ya ufundi na pia familia yako?
Kwanza fundi wa nini? Fundi nini?
Fundi wa magari.
Ehe, itakuathiri vipi? Ama imeshakuathiri vipi mpaka sasa hivi?
Kutuasili mshatuasili sana.
Niambie basi, niambie basi rafiki yangu.
Imekuathiri vipi?
Kutuasili inatuasili sana sababu sasa hivi hata AC tukitengeneza za magari, mteja anaondoka alafu anarudi anakwambia kama hamna kitu tulichofanya. Lakini ni kutokana na hii hali ya joto.
Sio kwamba mjatengeneza kweli?
Tumetengeneza kweli. Na AC inafanya kazi ukiwa kuna hali ya mawingu mawingu, AC inakuwa iko vizuri. Lakini kwa hili jua inakuwa kama haifanyi kazi kabisa.
Mimi nafanya biashara na kaanga samaki. Kwa kweli joto inaniathiri kwa sababu unapokuwa nipo kwenye moto nakuwa yani ninapotoka pale kwenye moto napoenda huku tena joto inazidi kuniathiri, yani najisikia vibaya. Ina maana inatakiwa nikitoka pale niupate tena ule ubaridi, lakini ule ubaridi tena siupati.
Ni vigumu mtu kuelewa kwamba namna gani anaathiriwa na tabia ya nani, mabadiliko ya tabia nchi, hususan ongezeko la joto. Anaweza akahisi linamwathiri kwa upande tu wa yeye kutoka jasho, lakini yapo mahusiano ya karibu ya kila kazi ya kila mmoja na mabadiliko ya tabia ya nchi. Ukizungumzia kwa mama yeye ni samaki, upatikanaji wa samaki pia unaathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa mkulima kama alivyosema, kila siku tunaona wanajaribu kubadilisha hata aina za mbegu ambazo zitajaribu kuendana na hali ya hewa. Leo
Sasa kwa nini unafikiria kwamba limekuwa gumzo kimataifa?
limekuwa gumzo kwa sababu athari zake pia zimekuwa ni kubwa, afu zimeenda sasa zimeanza kumgusa hadi mtu mmoja mmoja kwa asilimia kubwa, hususan kwa nchi ambazo zinaendelea kama nchi za Afrika ambazo zinasemekana nchi maskini. Wazalishaji wakubwa wa gesi ambayo inasababisha madhara ya badiliko ya tabia nchi ni nchi tajiri, lakini kwa sababu wao pia uwezo wao wa teknolojia ni mkubwa kupambana na ile hali kuliko sisi, kwa hiyo sisi tunaathirika zaidi.
Pili, hata viwanda ukiangalia kwamba Dar es Salaam ina viwanda vingi sana ambavyo pia ni viwanda ambavyo vinasababisha joto kali sana. Mimi hapa Dar es Salaam nimeingia viwanda mbalimbali hata katika kufanya kazi.
Umetokea wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Mbeya.
Okay, tofauti yake ni nini Dar es Salaam nyakati kama hizi zija Dar es Salaam na Mbeya?
Utofauti ni mkubwa sana kati ya Dar es Salaam na Mbeya kwa sababu kwanza Dar es Salaam ina watu wengi sana.
Ukiangalia kama hata nyumba zenyewe tu zimebanana banana, kwa maana hata ile joto lenyewe likikusanyika, yaani inakuwa ni kali sana.
Jamani, tuna tabia ya kupanda miti.
Utapanda wapi? Nyumba yenyewe inaishia kipanda.
Hakuna.
Na hata kama ukiamua kupanda miti utapanda wapi hapa Dar es Salaam ndugu yangu? Hapa kama tuchukue kama pale Kariakoo, sisi zinapobanana mji, nyumba ni nyingi, unaona, yaani ile hewa inakuwa haipo, ni joto tu.
Kuna ripoti ya utafiti iliyofanywa na Benki ya Dunia inasema kwamba itakapofika mwaka 2030 umaskini utakuwa umeongezeka kwa kasi sana, na hii inatokana na ongezeko la joto. Mnakubaliana?
Umaskini utakuja kuchangia kulingana kwamba kwanza saizi na maana muonekano wa nchi yetu inavyoonekana kwamba inataka ijaze viwanda kwa wingi sana, iweke wawekezaji. Sasa katika takwimu hizo na ukiangalia pia hata kwa mfano kama ukienda kwenye upande wa uoto labda wa asili, sehemu ambazo zimetengwa misitu nini, hasa utajikuta bado pia hata watu wale ambao ni wasimamizi wa kule na wao pia wanakuwa wamepewa kwa ajili, lakini si watekelezaji. Sasa vitu kama hivyo, na pia inaonyesha tena wawekezaji ambao kila wanaokuja wanahitaji kuweka vitu ambavyo pia vitaendelea kuathiri. Tanzania hatujaweka kipaumbele sana wawekezaji aidha watu wa kuendesha labda kama kilimo sana, lakini tunaweka wawekezaji ambao ni waendeshaji wa viwanda.
Usiondoke, tushushe watu, tukirudi tunaendelea na mada.
Ukitoka tunakuona.
Tumerudi Masai, naona ulikuwa unanigonga gonga, unataka kuuliza swali. Hebu uliza swali basi.
Nilikuwa na appetite ya kuuliza swali moja. Hapa Sadalama tukitembea barabarani huku wakati tunapita, kuna vijana tunaona ni jasana topu wanatembeza vijiji, magazeti na huku mkononi anabeba maji na soda, vinywaji vinywaji, na wanauza sana kwenye magari watu wakikaa kwenye foleni.
Si wanauza?
Sasa mimi nauliza, hii ongezeko ya joto hapa Sadalama, watu wanakata kiu mara kwa mara barabarani, au inaongeza ajira ama inaongeza umasikini?
Ni kwamba athari ambazo zitaendelea kupatikana baadaye, kwamba kwa sababu unakuta kwamba matumizi ya maji yatakuwa ni makubwa zaidi, lakini sasa utajikuta kwamba mtu pesa utakuwa hauna.
Sasa hapo mtu utakujikuta kana kwamba si kila mmoja ambaye atahitaji kwamba akauze maji tena, maji yenyewe upatikanaji utakuwa ni adimu.
Lakini ushahidi tu ukiangalia kama India mwezi wa 4 mpaka wa 5 kuna watu walipoteza uhai wengi tu kwa sababu ya kuongezeka kwa joto, wanakaukiwa na maji, wanatungiwa drip, wengine wanashinda kwenye ma swimming pool muda wote.
Je, sisi wa Tanzania tunaelewa? Na kama tunaelewa kuhusu ongezeko la joto, tumejipanga vipi?
Mimi najipanga kwanza, nimeelewa hapa Dar es Salaam kweli kuna joto.
Sio Dar es Salaam tu, duniani kote.
Dunia yote.
Hili ni janga la duniani kote, rafiki yangu.
Basi mimi ninapoishi, mimi nimejipanga hivi, nimeelewa hivi, ili kuzuia joto pale ninapoishi mimi itabidi nijitahidi kupanda miti.
Lakini sasa mimi kama mimi, maanake sina uwezo wa kusema naweza nikasema nipande miti hata nini. Ukiangalia kwa labda pengine hata hapa Dar es Salaam sina hata uongozi wote naweza nikahamasisha, lakini serikali ndiyo yenye kubeba dhamana namna ya kuweza kuiweka ile mipango miji kwamba jamani, kama labda ni miti au uchomaji taka ovyo au hivi viwanda vikaeje namna gani namna hiyo, unaona. Lakini mimi kama mimi, na maana ni sauti yangu kuwapa nyie, ambao nyie mweze kuwafikishia mamlaka husika kwamba kulingana na hii taarifa iliyotufikia kwamba katika miaka ijayo hizi, je, tujipangeje sisi kama Watanzania ili wao ndo watupe mwongozo.
Mimi kama mimi naamini swala la kubadilisha au kujipanga katika kubadili tabia ya mabadiliko ya tabia nchi au kuongezeka kwa joto, kwanza ni kupata elimu kama hii ambayo nimeipata hapa, ambayo nitaelimisha wenzangu. Lakini sio miti peke yake, au kwamba lazima nipande miti pale napoishi mimi. Kama labda Dar es Salaam nipande miti Dar es Salaam. Nchi za Ulaya zinatoa fungu la pesa zinawalipa watu ambao wanamiliki misitu Iringa. Ukipanda miti yako vizuri mingi ya kutosha, kuna fungu unalipwa, sio kwa kununua ile miti, lakini ile miti yenyewe kazi yake ni kunyonya hewa ukaa, ambayo yenyewe ndio inasababisha ongezeko la joto. Kwa hiyo viwanda viko Ulaya, hewa ukaa inaenda angani, inasambaa mpaka kwetu Afrika. Miti iliyoko Iringa inanyonya ile hewa ukaa, na kuna watu wanalipwa kwa kupanda ile miti. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba unaweza ukapanda miti huku unauza mbao, wakati huo huo kila mwaka ukawa unapokea fungu kwa kupanda tu ile miti. Kwa hiyo kama tunakaa mjini, hatujajenga huku au tumejenga huku, lakini tuna vijiji vyetu, tunaweza tukaenda likizo tukaotesha miti kule, tukaiacha ikaendelea kuota kule, ikawa inasaidia kunyonya hiyo ukaa ambayo tunaizalisha Dar es Salaam.
Na pia serikali ingeweka masharti makubwa sana kwa watu ambao wanakata miti kuchoma mikaa, kwa sababu mkaa ni moja ya chanzo kikubwa sana cha kuharibu mazingira.
Ina wamesema wapande miti. Na sisi Watanzania kweli tuna tabia ya kupanda miti ama tunaona miti kama ni gasi?
Ndio. Tunapanda wasema sasa, unakuta mtu unaweza ukapanda ukaanguka, ukianguka chini ukifunjika upati tena.
Unaukata, unasema kakateni mtoto kakavunjika mkono pale au mbanika na nini, si ndio?
Inanifurahisha ile, kuna neno moja ya Kiingereza inasema ile inakuwa fikiri ukinunua kule inakuwa na gesi inaitwa CF nini?
Muulize mwenyewe.
Inaitwa CF, kirefu yake
CFC, chlorofluorocarbon.
Ah, nilijua tu ndio nikwambia umuulize.
chlorofluorocarbon. Hiyo kali kweli.
Kwa nini unatafuta majina ambayo magumu? Kwa wale ambao wangependa kutoa hoja wafanyeje?
Tembeleni ukurasa wetu wa Facebook hapo unadondosha hoja yako, na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi utaona ramani yetu hapo kama kawaida yetu.
Ni kweli kabisa. Sasa hivi tushushe watu, tukirudi tunaendelea na mada yetu.